Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR imesema inafanya tafiti tatu za magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele na tayari ipo mbioni kutokomeza magonjwa mawili ikiwemo usubi. Hayo yamesemwa Juni 6 na mkurugenzi mkuu wa NIMR Profesa Yunus Mgaya wakati wa ufunguzi wa mkutano wa siku mbili utakaojadili kupitia na kupanga utekelezaji wa mpango kazi wa mwaka 2018 2019 katika kutokomeza magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Amesema utafiti wa kwanza unahusu wagonjwa wa kichocho ambao unafanyika kanda ya Ziwa, utafiti wa ugonjwa wa upofu unafanyika nyanda za juu kusini Mbeya, ukanda wa pwani wanatafiti matende na mabusha, na ugonjwa wa trakoma kanda ya kati.
Kama ambavyo mnafahamu, siku ya leo, kesho, siku mbili hizi tutakuwa tunajadili namna tunavyotekeleza au namna ambavyo tumekuwa tukitekeleza mpango unaohusu magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele. Hapa tunaongelea kichocho, tunaongelea usubi, tunaongelea matende, mabusha, tunaongelea pia upofu unaosababishwa na bakteria. Lakini kuna upofu pia unaosababishwa na wale wadudu ambao inzi wake wako kwa wingi maeneo kama ya Tukuyu na kusini mwa maeneo ya Morogoro. Tafiti hizi zinaendelea na hatuwezi kusema tukiangalia haya magonjwa yanazidiana umuhimu, yanazidiana mzigo kwa wananchi na hivyo hata kwenye uchumi. Lengo letu ni kuondoa haya magonjwa katika jamii yetu kabisa, kuondokana nayo. Kwa hiyo hatuongelei sana kuzuia, tunaongelea kuyaondoa. Na katika kuyaondoa tuna hiyo mikakati ya kiutafiti, lakini pia kuhakikisha kwamba wale wananchi wanaoishi maeneo yenye matatizo ya haya magonjwa tunawapa dawa wote bila kujali una ugonjwa au huna, kwa sababu kama uko kwenye hiyo jamii uwezekano ni kwamba unaweza ukawa na hawa wadudu. Kwa hiyo tunatoa hiyo dawa kwa wananchi wote wa hayo maeneo.
Akifungua mkutano huo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Mpoki Ulisubisya amesema NIMR wanafanya tafiti mbalimbali kuhakikisha magonjwa hayo yanatokomezwa kwa kushirikiana na nchi mbalimbali ambazo zinatoa ujuzi na uzoefu ili kukabiliana na athari.
Katika mikakati mingi tulionayo katika nchi yetu kwa ajili ya kupambana na magonjwa mbalimbali, iko ambayo tunaangalia yale magonjwa ambayo yanakumbukwa mara nyingi sana yanapewa kipaumbele, na haya tunayasema karibu kila siku. Kwa mfano malaria, TB, ile ukimwi, tunazungumza magonjwa sio ya kuambukiza katika siku za karibuni yanayosababishwa na utaratibu ambao watu wanachagua maisha yao, ambao wakati mwingine unawawekea unawahatarisha na kuwasababisha wawe na magonjwa. Lakini vivyo katika jamii yetu tuna magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele, sio kwa sababu ya umuhimu, ni kwa sababu tu hatuyazungumzi mara kwa mara. Kwa mfano kichocho, upofu unaosababishwa na vikope, au kuna minyoo inayoingia katika macho inaitwa onchocerciasis maeneo mbalimbali katika nchi yetu ambayo inaitwa ni upofu wa mito. Sasa na mabusha pamoja na matende. Haya ni magonjwa ambayo unajua hayazungumzwi sana, lakini ni ya muhimu kwa sababu yana athari katika afya za wananchi wetu. Kwa hiyo siku ya leo tuna wataalamu hapa ambao wanakaa kuandaa mpango wa kushughulikia namna ya kutatua tatizo hilo katika jamii yetu. Hawa wataalamu wako kutoka nchini kwetu Tanzania, kutoka Wizara ya Afya, kutoka katika taasisi ya utafiti ya Wizara ya Afya, yani NIMR, ambayo ndiyo inaongoza katika vita hivi, kwa sababu hata huyu meneja wa program anatokea huko NIMR. Halafu kuna wataalamu kutoka nchi mbalimbali ambao haya sio matatizo katika nchi zao, lakini wanatambua.
Mratibu wa Taifa wa mpango wa kutokomeza magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, Dr. Upendo Mwingira amesema kwa upande wa ugonjwa wa vikope yani trakoma wamefanikiwa kusitisha kugawa dawa kwa wilaya 58 kati ya 71 nchini.
Pamoja na mafanikio hayo, tuna changamoto ambazo bado tunazo, mojawapo ikiwa ni uhamasishaji au mwitikio wa watu katika kujitokeza kwa ajili ya afua mbalimbali ambazo tunazifanya. Kwa hiyo kwa mfano kwa upande wa Na matende tunatakiwa tuwape huduma wale wagonjwa ambao tayari wameshaathirika. Sio tu kinga, sio tu kufanya kinga katika ugawaji dawa, bali tuwahudumie wale ambao wameshapata mabusha na matende. Kwa hiyo tumejitahidi na tukishirikiana na wadau wetu na serikali na TAMISEMI tumeweza kuweza kuwapatia huduma takriban watu 1500 ambao walikuwa na mabusha. Mkoani Dar es Salaam tumefanya mwaka jana mabusha, operation za mabusha 1000 katika wilaya zote kubwa zilizokuwepo zamani zile tatu. Na tunaendelea bado na hilo zoezi, tunapopata pesa tunaendelea kuwafanyia. Kama mnavyofahamu, wagonjwa wengi wenye matende au wenye mabusha, hata wenye vikope wengi hawana uwezo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba tunawapa hiyo huduma na huduma yetu inakuwa bila malipo.